Tuweze kuamini na tuombe tafadhali. Asemavyo Nadia Waku kama sio kelele ni maombi. Siku hii ya leo swali nakuja mbele zenyu kama mziga ya Hennessy, tayari kukemea tabia zenyu ambazo ni chafu kama maji ya kuosha vyombo. Ni siku hii ya leo swali nimekuja kutetea Wakenya kama koti, Wakenya ambao swali maisha imekuwa ikiwakasa kama nati. Things are totally getting out of control kama mtoto ambaye ako stage ya adolescence. Siku hii ya leo nakuja kuwachanua kwamba penye tunaelekea vitu sasa zitaweza kupanda, in fact mutalipia mpaka usuru ya kunyaba. Siku hii ya leo swali nimekuja kumkabidhi Mheshimiwa President William Ruto anavyojulikana kwa ile mitaa ya kupigana ngeta wanamuitaga Zakayo. Why do they call him Zakayo? Kwa sababu swali vitu vimekuwa vikipanda kama kupandisha hasira. It's time tunataka zishukishwe sasa kama kushukisha customer kutoka kwa matatu. Mheshimiwa, ningependa kukuchanua Wakenya, they are walking dead skeletons kwa streets. Wanaume huku nje sasa wanajiita ndindi nyoro, lakini kwa manyumba zao swali mheshimiwa, madelila wameweza kuwageuza didi nyororo. Wamama nao hapa nje katika vibanda vya sukuma wanaitwa kamene goro, lakini wakikuja kwa manyumba zao ile steli ambayo wanatesa wa mabwana zao kama jinsi ambavyo wana wa Israeli waliteswa Misri, wanaitwa kamene usoro. Siku hii ya leo swali mheshimiwa, nataka kukuchanua ni kama nataka kukusuka Abuja braids, kwa sababu swali don't trust anybody. Hata huyo karau anakuaga nyuma yako kama mkia, don't trust him, kwa sababu swali dakika kidogo kidogo setani atamtempt upata amekupickpocket swali wallet kutoka kwa mfuko mheshimiwa, akutoke ATM, akutoke ID, na unajua fomu za kupaga line pale Huduma Center, wewe huwezi mheshimiwa. Siku hii ya leo swali mheshimiwa, ningependa kukuchanua mambo mengi. Tumechoka na hiyo logo ya KBC swali mheshimiwa, pia KBC wabadilishe logo, inakaa kama kikombe ya Community Shield. Waweze kuibadilisha waiweke hata kama ni kuiweka ikae kama rungu. Siku hii ya leo swali mheshimiwa, pia Wakenya nao wamechoka kwa sababu police they have been on their necks kama chain. Wakenya sasa swali wamechoka kufuata sheria. That's why mheshimiwa, do us a favor please, leta hata siku ya kuvunja sheria nchini kwa sababu tumechoka kufuata sheria kama mila na desturi. Siku hii ya leo swali mheshimiwa, ningependa kukuchanua mambo mengi swali. Vijana siku hizi wamewaka kwa streets kama disco lights. Nowadays siku hizi kazi ya vijana sasa hakuna kazi. Kazi tu ambayo inakuwaga sasa ni kazi kasini na kasia. Mheshimiwa swali, hakuna vile siku hizi hata mwezi nipatia kazi ya kumop State House, kwani mliamua swali siku hizi hata sasa State House mashini tu ndio zitakuwa zinafanya kazi. Mheshimiwa, nipea chance swali hata ndio tuweze kulink na Charlene Ruto. I've been single for a very long time. Nimekuwa solo kama solo artist, ndio at least wakati nina mop kavaranda pale namwambia, "Hi Shari, how you doing baby girl, can we link? I've been single for a very long time, si unipe tu kanamba please." Mheshimiwa swali, najua mama wa taifa Mrs. Rachel Ruto hajakuwa akipata usingizi wa pono swali, kwa sababu wakati anajaribu kulala swali katika harakati za purukushani kukuru na kakara, ndoto za Raila Odinga zinamkujia zikimwambia kwamba kesho ni maandamano. Akijaribu kulala upande huu, akijaribu kulala upande huu, bado inamwambia Odinga, Odinga, maandamano. Swali, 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 mheshimiwa, najua things are not really getting well kwa sababu nowadays sasa kelele ya mzee Raila Odinga inakuwaga more loud hata kuliko typewriter. Kelele ya mzee Raila Odinga inakuwaga more loud hata kuliko bomb blast za Nagasaki na Hiroshima. Mheshimiwa swali, najua for a very long time Mama Rachel Ruto amekuwa akiomba kama beggar hoping that one day things will change, lakini swali Raila ni kesi ambaye haachiliagi hata change iende, kwa sababu huku nje sasa swali dini ya Raila Odinga inakuwaga equivalent na Shakahola. Speaking of Shakahola, mheshimiwa swali, wa Kenya nowadays wanapatikana bila makagari, wengine wanapatikana hata bila kitovu. Akina Rosie walipatikana bila haga moja swali. Mheshimiwa swali, hata kilio cha haki we cannot cry anymore kwa sababu Bahati alishafutwa machozi. Na ni hao mashashe, naomba na kuamini kwamba things are really getting well soon, kama mgonjwa ambaye anarecover kutoka kwa malaria. Amen, amen, amen.